Yes, bana, siku ya jana mishale fulani hivi ya jioni jioni kwenda kwenye saa moja moja saa mbili. Of course tulianza kuona clip ikiwa inaendelea kutoka kwenye mitandao ya kijamii ikienea sana sana. Ilikuwa ni clip ya Harmonize pamoja na Alikiba wakiwa wametambulisha ngoma yao mpya ambayo inatoka Ijumaa hii hapa ya siku ya kesho. Sasa mi nataka tupige story kidogo kulingana na hichi ambacho anachokifanya Alikiba. Tunafahamu kabisa Alikiba upepo umeanza kurudi baada tu ya fainali kuweza kufanya vizuri, na hapo tukaanza kuona shows tofauti tofauti na vitu kama hivi hapo, au sio? Na tukawa tunaona majigambo mengi sana kati ya Alikiba pamoja na Diamond kwamba utatoa moja, utatoa ngoma nyingi, mimi nitatoa moja na vitu kama hivi hapo. So mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini wa mashabiki wakawa nasema upepo wa Alikiba bwana ni nguvu ya soda tu, yani ukifungua tu ni ile ps, imeisha, alafu tunapotezea. Na watu wanajua kabisa Alikiba mfumo wake wa kutoa nyimbo, anaweza kutoa nyimbo mara moja kwa mwaka. Huu ndo ulikuwa mfumo wake kipindi yuko Rockstar, na alikuwa anafanya hivyo, anatoa ngoma moja kali afu anapotea karibu mwaka mzima au miezi 8 zaidi, ndo anakuja kutoa ngoma nyingine. Sasa nadhani kibiashara Alikiba alikuwa na feli kinoma noma, alikuwa na feli, ndo maana Diamond Platnumz alikuwa anampiga sana bao pakubwa sana kwa namna moja ama nyingine. Yani yeye mwenyewe Alikiba alikuwa asharidhika na mziki ambao alikuwa anaufanya, lakini tumeona baada ya kutoa fainali kapata show nyingi, na dhani pengine management ambayo aliweza kuibadilisha imeweza kumfanya yeye mwenyewe Alikiba aingie katika mfumo mzuri ambao anaufanya Diamond pia. Sasa baada tu ya fainali kuja kutoa ngoma akiwa yuko yeye pamoja na Mbosso ambayo inaitwa Buju. Tumeisikia Buju imefanya vizuri sana na ina numbers nyingi sana huko YouTube. Imekuwa ni ngoma fulani ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiipenda kuisikiliza. Hata ukimsikiliza Mbosso akiwa ana perform hiyo ngoma, watu wanaimba mwanzo mwisho, sio? Yani wanaimba mwanzo mwisho kiasi kwamba ni ngoma ambayo imeshapenya kwenye masikio ya watu, na ndio maana Alikiba ameona ni wakati sahihi wa kuweza kuachia ngoma nyingine. Sasa hii kasi ambayo anakuja nayo Alikiba of course imekuwa ni kasi nzuri sana, hata mashabiki pia wanaipenda kwa sababu tangu Buju iweze kutoka this time around ni ina mwezi mmoja na tayari imeshatazamwa na watu milioni 6,700,000 huko YouTube. Sasa akaamua kuja na ngoma nyingine ambayo of course amemshirikisha Harmonize. Sasa hichi kitu ambacho anachokifanya Alikiba of course ni kitu kizuri sana kwa sababu ya mwendelezo ule ambao watu wanatamani kumuona watu Alikiba ambaye amechangamka, so Alikiba wa jioni jioni. Yani kwenye hii game bwana, inataka kumuona msanii anafanya back to back, yani usituimbie nyimbo afu ukatupotezea. Sasa speaking about Utanionea, ngoma ambayo amemshirikisha Harmonize, tunafahamu kama wote hawa ni A-list wa Tanzania ambao wanafanya vizuri sana na miongoni mwa wasanii ambao tulikuwa hatufikirii kama kuna siku Harmonize atafanya korabo na Alikiba, kuna siku Alikiba atafanya korabo na Mbosso. Yani vile vizazi ambavyo vimetoka kwa Diamond Platnumz vilikuwa ni kama kuna chuki fulani inaendelea kati yao, lakini this time around tunaona ngoma hii hapa inakuja Utanionea. Kwa namna ambavyo kionjo tu kimekuwa, inaonekana ni bonge moja la ngoma. Hawa wote ni mafundi na imani umu nani atakuwa amemzidi mtu mwenzake, au kila mtu anasimama sehemu yake. Wote hawa wanalalamika, wote hawa wana sauti nzuri za kusikika. So cha msingi tuendelee kuisikiliza au kuitegea sikio hii Utanionea, tuone ni nani humu kaonewa kinoma noma. Kwenye upande wa comment pia unaweza ukadondosha comment kwa namna moja ama nyingine kwa hichi ambacho anachokifanya Alikiba, mwendelezo huu. Je, ushauri wako ni upi? Atoe ngoma afu akaushe, baki huku maneno ya watu kushindanishana, au back to back ndo inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu ndio biashara inataka kwenda huku.